Tanga. Na mtokalia katika upande wa taarifa nyingine, na sasa tuvuke mipaka na tuelekee nchini Kenya, mjini Nairobi, ambapo timu ya TBC iko pale imepiga kambi kuweza kutuhabarisha yale yanayoendelea hususan katika maandalizi haya sasa ya uchaguzi na kesho ndio shughuli yenyewe.
Shughuli
Kesho asubuhi saa 12 ndio vituo vitakuwa vimefunguliwa, wananchi tayari kwenda kupiga kura ya kuamua viongozi wao wa miaka 5 ijayo. Na hivi sasa kwenye laini ya simu tunaye mwandishi wetu Elisha Elia, ambaye Elisha, unatupata huko. Moja kati ya vitu ambavyo pia vilikuwa vikiongelewa ni baadhi ya wapiga kura kutokwenda kuchukua vitambulisho vyao, lakini pia tumemsikia Wafula Chebukati, huyu ni mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, akitoa wananchi hofu kuhusu swala la mawasiliano, lakini pia vipi swala zima la mambo ya usalama kwa ujumla pia. Hayo yote hebu tupashe kwa kina Elisha hayo.
Asante sana Gabriel Zakaria pamoja na Elizabeth Mramba. Nimewapata vizuri kabisa kutoka studio zetu zilizopo hapo Mikocheni, Dar es Salaam. Kubwa katika uchaguzi huu kwa maana ya maandalizi yamekwisha kamilika, na umegusia hilo swala la hawa ambao walikuwa hawajachukua vitambulisho vyao limekwisha fanyiwa kazi kwa mujibu wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya hapa Kenya. Lakini lililokuwa linatatiza wengi ilikuwa ni suala la baadhi ya vituo ambavyo ni vya kupigia kura. Vituo 11,155 vilikuwa havina mtandao uliokuwa na nguvu ya 3G na 4G, kwa hiyo usingeweza kuwa unasafirisha yale matokeo kama ambavyo ilikuwa ikitakikana. Hivyo jana tume ilitoa taarifa hiyo, lakini baadhi ya wanasiasa wakiwapo wagombea wa chama cha NASA walilalamikia hilo, na leo majira ya jioni Tume Huru ya Uchaguzi hapa Kenya pamoja na mipaka ya hapa Kenya imetoa ufafanuzi kwamba hilo limefanyiwa kazi, na kubwa ni kwamba vituo vyote sasa vitawekewa mitambo maalum itakayoweza kuwasiliana na satellite. Hivyo haitakuwa na tatizo kwa vile vituo ambavyo havina uwezo wa mtandao huo wa 3G na 4G, vitatumia satellite. Lakini satellite hizi pia zitawekwa kwenye vituo vyote pia ambavyo pia vina mtandao huo wa 3G na 4G, ili pale ambapo itatokea tatizo basi liweze kutatuliwa. Lakini umegusia suala la usalama. Kwa mujibu ya mwenyekiti wa tume hii ya Tume Huru ya Uchaguzi pamoja na Mipaka ya Kenya, Wafula amesema kwamba serikali pamoja na vyombo vyote vya ulinzi vinahakikisha na vimeahidi kwamba mambo yote yatafanyika kwa huru na haki na ulinzi utakuwa umeimarishwa, na hilo nimelishuhudia hata leo. Ulinzi umekwisha imarishwa katika mitaa mbalimbali ya Kenya kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika ukiwa huru na haki. Akizungumzia suala la kupunguza foleni, anasema kila kituo hakitakuwa na zaidi ya wapiga kura 700. Kutokana na hesabu ilivyopigwa na vituo jinsi vilivyowekwa, hilo litawezekana, na hivyo foleni pamoja na kuwatanguliza watu wazima, wagonjwa, waja wazito, watu wenye ulemavu ni makundi ambayo yatapewa kipaumbele, na hivyo swala la msongamano linatarajiwa kwamba halitakuwapo katika zoezi hilo linalotarajiwa kuanza majira saa 12 asubuhi na kuhitimishwa saa 11 jioni. Studio, kama mnanipata, hiyo ndio hali kwa ufupi. Kama kuna swali Gabriel, karibu.
Vipi hapo Bomas pia, kwa sababu mapema ulikuwa pia katika kituo kikuu hicho kitakachotangaza matokeo ya wagombea wa nafasi ya urais katika ukumbi huo maarufu wa Bomas. Vipi katika eneo hilo, kila kitu kimekamilika? Lakini pia suala la ulinzi pia zaidi, kwa sababu ukijua mambo ya usalama pia nayo ndio hivyo.
Kubwa katika kituo hiki kikuu cha utangazwaji wa matokeo maarufu Bomas, ni kwamba hali ya ulinzi haina shaka, ulinzi umeimarishwa sana katika kituo hicho. Lakini pia kuna maeneo makubwa mawili. Unapoingia kwenye lango kuu, eneo la kwanza lina kitambulisho kikubwa ambacho kinamruhusu mwanahabari kufika sehemu hiyo ya kwanza, ambapo kitambulisho hicho pia kitampa nafasi ya mwanahabari kwenda katika vituo vya upigaji kura. Hapo ndipo kituo kikuu cha wanahabari ambapo wameweka mitambo yao kwa ajili ya utangazwaji. Kuna studio kutoka Vyombo mbalimbali na hata sisi tuko katika eneo hilo. Lakini pia kuna kitambulisho kingine ambacho ni kidogo. Hiki ni maalum kuingia katika ule ukumbi ambao ndio utakaotumika katika utangazwaji wa matokeo. Hivyo katika vitambulisho hivyo vidogo vimetolewa kwa baadhi ya watu tu. Hata sisi TBC tumebahatika kupata watu wawili tu kati ya timu nzima ambayo tumefika hapa Kenya. Ni katika kuhakikisha tu kwamba usalama unakuwa katika kiwango kinachotakikana, lakini pia kupunguza msongamano ili hali iweze kwenda kwa utaratibu mzuri. Kubwa tu ambalo tume hii huru ya uchaguzi pamoja na mipaka ya Kenya imelisema ni kwamba inawatakia Wakenya wote heri, wafike kwenye vituo wapige kura, lakini pia wakishamaliza kupiga kura basi warejee nyumbani. Na kwa utaratibu wa sheria ya uchaguzi kwa hapa Kenya ni kwamba kama kuna atakayetaka kusubiri kwenye kituo basi akae umbali wa mita 400 kutoka kituo cha upigaji kura kitakapokuwapo. Hivyo hali nzima ya maandalizi iko kwa picha hiyo, na nilipata wasaa pia wa kuzungumza na makundi ya uangalizi wa uchaguzi, na moja ya kundi ambalo nimezungumza nalo ni la nchi za Jumuiya ya Madola. Nimepata wasaa wa kuweza kuzungumza na mjumbe mmojawapo wa kundi hili ambaye ni mwenyekiti mstaafu wa Tume ya Uchaguzi ya Tanzania, Jaji Damian Lubuva. Yeye anasema kwa maeneo aliyotembelea mambo ni shwari, licha ya kwamba katika chaguzi duniani kote hakukosekani changamoto, lakini anasema changamoto hizo zisiwe ni chachu ya kufikiria vinginevyo, ndivyo hali ya chaguzi zinavyokuwa. Ila kwa kiwango kikubwa anakiri kwamba Tume Huru ya Uchaguzi ya Kenya pamoja na Mipaka imejitahidi sana, na kumbuka inatumia teknolojia ya hali ya juu kabisa, ambapo mtu ataweza kutumia kidole chake tu na taarifa zake zitatoka. Atapewa karatasi 6 muhimu kwa nafasi zote za uraisi, wabunge, maseneta, magavana, na ataweza kupiga kura na kuacha kura yake mahali hapo, na kisha kutoka katika ukumbi huu akiwa ameweka alama ya wino kwenye kidole chake cha mwisho, kama ambavyo chaguzi nyingine tunafanya, hata Tanzania wamekuwa wakifanya hivyo. Basi hivyo ndivyo ambavyo tunataraji mambo yatakwenda kama ambavyo yanapangwa. Lakini kubwa ni ahadi kwako wewe mtazamaji kwamba kuanzia majira saa 12 basi tutajiunga nawe kukupasha yale yote yatakayokuwa yakijitokeza kwenye vituo mbalimbali vya upigaji kura, na hata mpaka wakati wa matokeo tukitokea pale Bomas kukupasha yale ambayo yatakuwa yakiendelea kujitokeza. Na kesho majira ya mchana tutakuwa na maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi pamoja na Mipaka ya Kenya, tukiweza kuzungumza nao itakapowezekana moja kwa moja, basi yale ambayo yatakuwa yamejitokeza kuanzia asubuhi mpaka wakati huo majira ya saa 7 hivi ama saa 8 tutakuwa nao moja kwa moja kutokea hapa Bomas, Nairobi nchini Kenya. Kwa sasa niseme ni hayo niliyokuandalia kutoka hapa Nairobi nchini Kenya. Mimi ni Elisha Elia wa TBC, narejesha matangazo haya hapo studio kwako Gabriel Zakaria pamoja na Elizabeth Mramba.
Naam, sawa sawa, hayo ndiyo ya huko.